Madaktari sasa wanasema bado mgomo wao ungalipo, huku wakielezea masaibu wanayopitia katika sekta ya afya. Madaktari hao pia wanalalama kuhusu namna wenzao wanavyolazimika kufanya kazi hata wanapokuwa na virusi vya korona. Hata hivyo, serikali imejitetea kuhusiana na madai hayo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemtai Goin.
Mgomo wa kihistoria wa madaktari unanukia ikiwa serikali itaendelea kupuuza matakwa yao, ikiwemo kuhakikisha wana bima ya afya na kuhakikisha wanapata sare kabambe za kujikinga wanapowatibu wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona. Kilio hiki kikiongezeka baada ya daktari mwenye umri wa miaka 28 kuaga baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 na kupelekea jumla ya madaktari walioaga kufika 13.
We as KMPDU demand that the Ministry of Health take full responsibility for all outstanding medical bills and compensation to the family.
Duru zikiarifu kuwa baadhi ya maelezo ya jinsi madaktari wanafaa kuendesha shughuli zao hayafuatwi.
Because there is a shortage, and that is why we are asking for employment of more doctors. Our doctors are being asked to continue working if you are not exhibiting symptoms. That is how bad the situation is.
Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Afya inajitetea vikali, ikisisitiza kuwa baadhi ya malalamishi yaliyowasilishwa na madaktari yametatuliwa na kuwa yaliyosalia yanahitaji muda zaidi.
An issue that can be dealt with now, I want to give you the highest assurances it has already been dealt with. And so whatever is pending are issues that require engagement with different stakeholders, engagement with SRC, engagement with National Treasury, engagement with different stakeholders to be able to mitigate that issue. Government is duty-bound, and it acknowledges it is duty-bound to take care of our healthcare workers.
Na kufuatia malalamishi kuwa baadhi ya sare za kujikinga zimesalia katika mabohari ya KEMSA, Katibu Mercy Mwangangi akifichua kuwa huenda hivi karibuni sare hizo zikasambazwa.
We've had discussions with the KEMSA management to be able to come up with a modus operandi of how these PPEs will be able to get to the counties.
Madaktari wakiwa wameshutumiwa kufuatia tishio lao la mgomo, huku taifa likiendelea kukumbana na janga la korona, basi pia kwao wanasema maisha yao ni muhimu, na ikiwa serikali haitatilia maanani matakwa yao, basi kila Mkenya ajipange kupambana na hali yake. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.